Sisi hapa huyu alikuwa ni mshenga, ni kibaraka aliyotumwa. Umeelewa? Kibaraka aliyotu. Sisi tunamhitaji Kigoli ambao yuko mai wetu, tunamhitaji mai wetu. Lakini Hussein nakwambia, vaa miwani kwanza ili unaone vizuri. Nakwambia Hussein kwa mara ya kwanza wanajivunja jamaa waje finali. Chukua nachokwambia na save hii. Wanajivunja waje finali. Mziki huu famasiala nini?
Kwa hiyo kwamba watafungwa na Singida.
Na kwa lazima watajiondoa tu wasicheze finali. Kama tarehe 8 tutavyokimbia. Hawawezi kuja. Kama kweli sisi tumetangulia haje. Lakini mimi nakwambia hawezi kuja kwa sababu ndo wachezaji ndo kama wale. Dakika 100 108 hawana shoot on target. Kwa Yanga utapata.
Anasema anawataka na nyie lakini.
Nani sisi?
Sawa. Si ndio maana kwenye dabi tarehe 15 pia yeye atapeleka timu.
Sisi kama kwa jambo la kwanza, kama kwa anataka manake tarehe 8 angekuja Benjamin Mkapa, amekimbia. Si umeelewa? Hiyo tarehe 15 wanasemea tu vyumbani. Kuna kodo, yani kuna uvungu unazungu, lakini ukifungua mioyo yao kila shabiki wa Simba nchi hawatamani kukutana na Yanga hii. Hiyo ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli. Lakini ndani ya mdomo anazungumza. Si unanielewa si? Lakini kiukweli hawataki. Lakini kwa nini tarehe 15 tumeweka statement yetu tarehe 15? Na nyinyi waandishi wa habari nafahamu. Kuanzia mpaka leo hii, wewe nani, wewe Spoga sijui na nani, wewe nani? Mpenja TV. Hamjafanya promotion ya mechi kwa sababu gani? Ya dabi. Dabi nyie kabla ya dabi haijaanza mwezi mmoja na nusu mnafanya promotion. So nyie mbona imekaa kimya?
Ah, tunafanya.
Mnafanya?
Lazima tuhoji watu kuhusu mechi.
Ndio maana sio kuhoji watu tu, mnafika mbali zaidi. Sio kuhoji watu, mnaenda mpaka hiyo sehemu pa kuchezea, viongozi wa taasisi, si ndio? Mbona sasa hivi mmekaa kimya? Hata nyie wachambuzi na waandishi wa habari mnajua haipo dabi.
Si ndio tumewafuata nyinyi, ndio tumewafuata nyinyi mnatupa ng'oo.
Sasa mimi kiongozi.
Simba wanasema wanaungurumo.
Sikiliza, hata tarehe 8 walisema wanakuja na kuna pesa na hakuja. Si unanielewa? Usifanye usijitoe akili. Walisema tutakuja na pesa wakafanya. Na hawakuja. Na hiyo nasema wanakuja na hawaji. Usifanye watoto wajinga hapa. Na Tanzania
Wakifanikiwa kuingia finali lakini watakuja.
finali ya?
Wakifanikiwa kuingia finali.
Sasa kule CRDB Federation kule hawezi kuja. Kule hawawezi, haki ya Mungu nakwambia hawezi kuja. Wanajua muziki na wanajua Yanga hawezi kucheza finali ikasumbuliwa na Simba hajawahi kutokea. Si kama kumbukumbu hizo mnazo. Yanga kucheza finali eti na Simba tusumbue Simba hii. Hii beki nani usi eti mchezaji star Mpanzu mpaka msimu unaisha na magoli matatu ndo star timu. Yaani star Kibu Dennis mpaka msimu unaisha na goli moja. Mbili ndo star timu. Sikiliza, mwangalie yule Pacome yule. Master yule. Mwenye ubongo mguuni. Yule ligi kuu yule. Ligi kuu na goli 9 yule. Mpanzu ligi kuu na goli 3. Hapo pale majeruhi. Mwangalie Maxi. Aingia.
Endelea, endelea.
Max Nzengeli imekuwaje? Kwa maana yake sina ubora wa wachezaji, ubora kwa ujumla. Lakini saa Dede ukafanya leo, karudie ile mechi. Kaangalie zile rekodi ambazo tumekosa ile magoli. Inawezekana duniani ni timu ya kwanza tumekosa magoli mengi kuliko timu yoyote leo. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wamekuja na kidole.
Sio ubora wa goalkeeper, maana alifanya save moja Max Nzengeli ile.
Kidole iko. Sasa wewe unasema save, ile save sio yeye.
Nani yule?
Yaani ile save ni kidole. Baada ya watu kutoa kidole tu kaekiwa pale. Anapotagiwa njia. Kufuata wafati mbavu anataka kuvunjika. Famasiala.
Shukrani.